Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salma Hamisi Bahatisha. Yaani napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nimepitia kwenye majaribu mengi ya kidunia, lakini namshukuru Mungu kwa aliyonitendea. Pia napenda kumshukuru Pastor wangu Alex ambaye Mungu anamtumia kwa kuniokoa. Mimi nimepitia maisha mengi magumu sana. Nilishafanya biashara nyingi za ajabu ajabu, nilishafanya biashara haramu. Nishabeba bangi, nishajaribu kubeba madawa ya kulevya, nataka kusafirisha, lakini Mungu kaniepusha na wenzangu ambao nilijaribu kubeba nao na ninavyoongea hivi mpaka leo toka 2012 wapo gerezani. Lakini napenda kumshukuru Mungu, mimi ameniokoa. Shabeba mabangi kwa nimeenda mpaka sehemu moja anaita Kiabakari, huko Kiabakari Musoma huko nimeshaenda kwa ajili ya kufuata mambo ya madawa. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi amenibadilisha kupitia mtumishi wake Pastor Alex kanibadilisha, nimetoka kwenye mambo hayo ya kujaribu kusafirisha madawa. Nimeshapika mpaka gongo, nimeshauza hadi gongo nimeuza. Kunywa sijawahi kunywa, ila kuuza nimeuza. Nimepika mwenyewe, sio kwa kupika kunipikia mtu, nimepika mimi mwenyewe. Pia Mungu kaniokoa. Pia nilikuwa na matatizo, nilikuwa naumwa tumbo. Nikienda kwenye siku zangu za enzi mimi naenda mpaka siku 15, 17. Yaani nikisema labda ndo nimepunguza mwezi huo ndo afadhali naenda siku 12. Lakini namshukuru Mungu kwa mtumishi wake ambaye anamtumia Pastor Alex ambaye yuko hapa Mbagala Kijichi, maeneo ya Njia ya Ng'ombe kwenye kanisa la Eden Park. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nilisha meza na nimekatiwa visa kila kitu. Nimekata visa kila kitu ili nisafishe kutoka hapa niende Afrika Kusini. Siku hiyo nipo hotelini, hoteli ambayo nilipanga kulala. Nimelala pale hotelini kabla sijalala, yani ili niamkie safari, maana nilibidi nilale hotelini kwa kesho yake ndo nasafiri. Nikamuomba Mungu, nikamuuliza Mungu, nikamwambia kama safari hii naomba Mungu nionyeshe hii safari yangu itakuwa ni ya usalama au sio salama, maana nchi yetu si unajua haipendi mambo ya biashara ya madawa. Basi nikaona kama picha imenijia kama ya kuona ile safari sio mzuri, haifai kwenda. Basi muda wa safari ule ulivyoenda, mimi ulivyoadia, maana ilibidi nitoke saa 11 hotelini nielekea airport. Ilipofika saa 10:30, 11 kasoro mimi ikabidi nitunge uongo ili niepukane na ile safari, kwa sababu Mungu aliniletea picha kama safari ile haifai. Basi kwa hiyo nilivyoamka ile saa 11 gari lilivyokuja kunifuata pale, ikabidi niwaambie bwana mimi naumwa, kwa hiyo leo sitoweza kusafiri. Ilivyotokea vile safari kwa upande wangu ikabidi igairishwe mpaka siku kama siku 4 zinazofuata. Wenzangu wengine, maana tulikuwa watu 4, kwa hiyo wenzangu watatu ikabidi wasafiri. Kabla ya saa, kuna taarifa ya habari, maana kule ndani nilikolala hotelini kulikuwa na TV. Kwa hiyo taarifa ya habari ya saa 12 asubuhi nafungua kwenye TV naona wale wenzangu watatu wamekamatwa airport hapa Tanzania, Dar es Salaam, wanapelekwa mahabusu. Na hivi mpaka leo wako rumande mpaka leo toka 2012. Yaani nacho wasi wa Tanzania wenzangu, wanawake wenzangu, wanaume, watoto, vijana, sasa hivi tuepukane na hayo mambo. Mungu anaweza kukubadilisha kwa njia yoyote. Sio lazima ufanye biashara ambazo Mwenyezi Mungu hapendi, serikali haitaki, hata Mungu hapendi. Mimi nimeokolewa Mungu mwenyewe. Ningekuwa mpaka sasa hivi nipo ndani toka 2012 mpaka miaka 11. Yaani ni marafiki tu tamamu, nakutana labda bana, biashara hiyo unayofanya haikufai, maana unapata hela kidogo, mimi nafanya biashara fulani, na wewe ulivyo ushapu wako, mwingine ana njia nyingi za kukushawishi. Anaweza kukupamba kwambia wewe shapu au wewe una nguvu nyingi, unaweza hata kubeba mizigo ambayo haiwezekani kubeba mtu mwingine, wewe unaweza. Kwenye kuuza bangi, nilivyoenda kule Kiabakari kufuata mzigo kule pale tulipofikia kwa mwenyeji wetu, maana nilikuwa na rafiki yangu ambaye naenda naye. Kuna tukio lilitokea pale, kuna mama mmoja aliuawa pale pale na mimi naona. Kwa hiyo mimi pale ilipotokea lile tukio, kutokana na woga wangu na kule ni mgeni, niliamua nitoroke usiku ule ule kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo sikufuatilia tena mzigo, na nilipofika huko sasa nikabadilisha, nikasema bora niuze nipike gongo. Na hiyo biashara ya gongo nimeifanya, nimepika mwenyewe. Kuna rafiki yangu ambaye ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo baada ya kumuelezea matatizo yangu, kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa yani sinafanya zile biashara, nilikuwa na pesa, hela nilikuwa nayo, yayo misukosuko yote, lakini pesa nilikuwa nayo. Kwa hiyo rafiki yangu tukapotezana, nikawa na biashara na safi safi, lakini biashara zingine nikawa nimebadilisha kabisa biashara zote.
Nilipokutana naye akaniambia, bwana, mbona ulikopo onekani? Nikamwambia mimi nipo, lakini maisha sasa hivi yamebadilika. Nikaanza kumpa stori zangu, akaniambia naomba tuende kanisani kwa sababu mazingira aliyonikuta ni kama mtu ambaye siko sawa kimawazo. Kwa hiyo akanishauri niende kanisani, na kweli nimekuja hapa kanisani hapa Eden Park Mbagala Kuu Njia ya Ng'ombe, nikakutana na Pascal. Wakati nakuja mara ya kwanza kanisani, siku ya kwanza tumbo na miguu ndio ulikuwa ugonjwa wangu. Yaani tumbo nikiingia kwenye hedhi, kwa wanawake nafikiri mnafahamu. Mimi nilikuwa naenda mpaka siku 17. Siku 17, kwa hiyo kwa mwezi mimi ni siku 13 tu ndo nakuwa salama. Yaani imepungua labda ninapata siku 12, hata hivyo nakuwa na maumivu makali ya tumbo. Nilishajaribu kutumia dawa za hospitali, nimetumia dawa za kienyeji, wanasema wengine labda wanasema chango. Nimeshatumia hizo dawa, lakini ikifika zile tarehe maumivu pale pale, na damu sio ilikuwa inatoka kidogo, ilikuwa inatoka damu nyingi. Yaani kiasi kwamba mpaka naona muda mwingine kizunguzungu, kama siku zile zinavyozidi kwenda napata hadi kizunguzungu. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nilivyokutana na Pascal kuingia kanisani, mimi ni Muislamu, nilikuwa Muislamu, lakini Mungu akanionyesha njia ya kupona. Nilivyoingia kanisani, Pascal tena sijamwambia kama na hilo tatizo. Kwa hiyo Pascal alivyonishika tu kichwa, baadaye nikadondoka. Nilivyodondoka akasema huyu ana matatizo ya tumbo, akawa anamwambia yule mtu ambaye nimekuja amenileta kanisani. Akaniombea. Yaani nilivyotoka pale, kwanza nilihisi kama tumboni mwangu kulikuwa na nyoka, nikaona kabisa nyoka anatoka. Nikajaribu sasa, nikaona kama anatoka kwa njia ya kunitisha. Nikajaribu, nikawa najificha, yani nakimbia, naogopa ile hali ninayoiona. Baadaye ile hali ilivyotoka, nikawa nimejisikia maumivu yale ya tumbo hamna, wala miguu hakuna maumivu. Mpaka wakati narudi njiani nikamuuliza yule alionileta, kwani Pascal alijuaje kama mimi nina matatizo ya tumbo? Akasema yule ana maono, kwa hiyo anajua kila mtu pale, hata mimi mwenyewe siku ya kwanza nilivyokuja hivyo hivyo, kila mtu anamjua matatizo yake. Basi nikakaa ule mwezi uliofika, siku zangu zile naona zimepungua, sio zimepungua, zinaenda hali ya kawaida, siku 3, siku ya 4 nakuwa mzima mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mtumishi wake ambaye anamtumia hapa wa Eden Park, Pascal Alex, namshukuru sana. Pia nampenda Yesu. Nimeokoka sasa hivi, nampenda Yesu. Sio Muislamu tena. Mimi sasa hivi ni Mkristo na nimeokoka. Wapenzi watazamaji wa YouTube yetu, tunarusha matangazo haya, tupo hapa Eden Park Mbagala Kuu. Napenda kuambia kama Yesu yupo na anaokoa, anaponya. Tuachane na hizo biashara za tamaa. Mungu anaweza kila jambo kwake alishindikani. Kwa hiyo tunaweza kuingia tu kwenye mitandao ya biashara zingine. Mungu kama kakuandikia kupata unapata. Karibuni sana Eden Park, Mbagala Kuu, Njia ya Ng'ombe. Asanteni sana.